Kwingineko, wazazi wenye wanafunzi katika madarasa ya chekechea wameonekana kulalamikia idadi kubwa ya vitabu wanavyotakiwa kununua chini ya mtaala mpya wa elimu. Mwanahabari wetu Makori Ongechi ameweza kuzungumza na mkurugenzi wa kituo cha mitaala nchini Dr. Julius Jwan kubaini chanzo cha shule kuwataka wazazi kununua vitabu hivyo.
Ni rasharasha za muhula wa kwanza ambazo zinaendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti nchini. Wazazi na wanao wakiwa mbioni alimradi warejee shuleni mapema. Katika harakati hizo,
Na njari na customer ũrĩa ũkwenda.
kuna wale tayari wamevumbua biashara ya kupaka rangi na kuandika majina kwenye bidhaa zilizonunuliwa. Mjini Nyahururu hali ikiwa hii.
Tunakuja hapa by the end of December na Januari yote ili tuweze kusaidia wazazi na wanafunzi wale wanarudi shule kureplace ma admission zao kwenye uniform ama kuandika majina.
Kwa sababu siku hizi mpaka ufanye identification, lazima ufanye identification for anything you buy for your child.
Lakini kitendawili ambacho kimekosa jawabu kwa wengi wa wazazi ni agizo la nyingi za shule kuwaagiza kununua vitabu vingi ajabu. Kwa mfano, katika maduka ya kuuzia vitabu utawapata wazazi na orodha refu ya vitabu, baadhi ya shule zikiwaomba wazazi kununua zaidi ya vitabu vitatu kwa somo moja. Je, kuna haja gani kwa wazazi kununua hadi vitabu vinne kwa somo moja? Mkurugenzi wa KICD Daktari Julius Jwan sasa anahoji ni shule za kibinafsi ambazo zinawafyonza wazazi pasi na kuzingatia maelekezo ya kituo hicho.
For every subject, the government has only procured one book that is being taken to the school. Then there's a teacher's guide that accompanies that book.
Kulingana na Daktari Jwan, huenda wasimamizi fulani wa shule za kibinafsi wameandikiana mkataba wa maelewano na wachapishaji ili vitabu vyao viuzwe na kusambazwa shuleni mwao kwa faida, swala linalosema linaathiri kiwango na lengo la mtaala mpya.
It is upon the school to check across the variety of books that are available in the market, which have been approved by KICD, and they pick which one do we need. Because sometimes when you put a list of so many books, really you'll find that there's not enough time that the learners are going to engage with this.
Tayari wanafunzi katika gredi ya 4 wameanza masomo, ikiwa ndio mara ya kwanza wizara inaendesha masomo katika kiwango hicho. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.